We wadaku, msijifanye hamjaona vile Sky Victor anaweka injection, yani anadunga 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 anadunga. Who does that? Ah, it's not lawyer.
Sikia vile Sky ameambia Wakenya wana kiherehere kama nini shoti ya kwanza, kwa sababu si hivyo amesema, mimi naongezea hiyo chumvi, lakini amesema watu waache kuongea kwa sababu pia anapenda baba yake wote wawili, hatachukua side because anapenda baba yake wawili. Sio ni kiherehere ya Kenya Obidan ameweka wamama wazee kwa platform yake wakidiscuss venye watoto wataenda, watabebwa na nani, juu wa nani. Mtoto ashasema hata take side. Akisikia kwenda baba US anaenda na visit baba yake, akikaa na Kanyari hivyo. Wewe na kama muna watu wanaufala.
Watoto wangu nimekuwa na wao. On Thursday walinipigia simu wakaniambia hawana manguo ya kuvaa, lakini wako nazo, ni vile sijui anataka nguo zingine za kufanya nini. Na juu mimi sipendi mambo mengi, tukaenda shopping hapo, na tulipoenda shopping hapo nikawanunulia nguo, na niliwanunulia nguo za 76,000. 78,000. Hebu hiyo SMS iko ili watu waseme mimi ni mkora jameni. I wanted that SMS. Nilikuwa nimekwambia. Nilinunua nguo. Zile nguo alinunua ni Mungu anajua kweli. Sasa niko na msichana. Alikuwa na aibu ya mimi nimchagulie nguo, akaambia bibi waende na yeye. Ananiambia, "Dad, why are you following me everywhere? Sit down there." Kumbe kuna nguo za siri anataka. Na anafikiri mimi naogopa. Mimi nilianza kulisha watoto kutoka zamani. So alifanya shopping ya nguo ya 78,000. 78,000. Mimi sijaivaa nguo ya 78,000. Hata hii yangu ni pesa kidogo tu. Anachukua hii nguo, anachukua hii, anachukua hii, anachukua. Hapo TRM tukapiga hesabu. Tulipopiga hesabu ikakuja 78,000. Show me that SMS. Ili unajua watu wanaamini Kanyari ni mkora kila mahali. Sasa mimi acha ndiwe najionesha watu. Unajua people they don't understand me. Watu wanielewangi. Sasa sometime natembeaga na proof. Juzi watu walisema mbona anaweka message kwa Facebook vile amekuwa akifanya. Nikasema siwezi kosa kuweka, maana mtasema siku anafanya. Maana mimi nawajua. Mimi najua wanadamu katika nchi ya Kenya. Sema amen. 78,000 nguo za kuvaa. Sasa nyumba yenye ninakaa inakaa watu 100. Wale wanalala huko. Sasa watu wakaniambia, sasa Kanyari utaleta watoto huko na kuna watu 100. Mimi nimezoea kuishi na watu, na kaanga na watu. Lakini pia najua wale watu nakaa na wao, wengine ni wazimu wazimu. Sasa wanaweza pigana any time, wanaweza tukanana any time. Sasa nikajua siwezi lelea watoto hapo. Nikatafuta nyumba ingine huko pande hiyo wanakaa, ambayo inauzwa 91 million. Nimeshaandika hiyo, nimeandika hiyo mabarua yote tupatiwe hiyo nyumba.
Team Tash, hii nayo najua itawafurahisha. Watoi wa Kanyari hawataki kukaa na Kanyari, wamesema wanataka kuishi na daddy na wanataka waendelee kuishi Edenville. Hawataki kuhamishwa, hawataki changes, wanataka vitu zibaki vile vile mama yao akiwa zilikuwa. They don't want any changes, any movement, anything. Wanataka vitu ziendelee hivyo hivyo. Na watoi waliambia baba yake hawataki kuendelea na hiyo shule because daddy anawapeleka US. So watoto, daddy ana plan atawasomesha hapa USA. That's the plan. Na watoto wanataka pesa yenye ilichangwa ikuwe ni pesa ya kutravel na ya needs zao za up and down, up and down, because hiyo pesa hawataki ipelekwe shule. Them hao watoto wanasema wanakuja kusomea US. They don't want that school. Anyway, watoto wanamwambia wewe baki kuwa a provider na daddy, tuendelee kuishi na daddy. Tukitaka something tunakuja kwako. So watoto at this moment, whatever they need, they usually call baba. Baba ni yeye ananunua everything au watoto wanataka, lakini daddy ni wa kupaka watoto mafuta ya nywele, kuwapeleka kwa gravesite, kuwapeleka maraundi. But when it comes to the needs, inabidi wapigie baba. Na daddy anawaambia pigieni baba yenu, si mko na baba, pigieni baba yenu. So anyway, watoto walikuwa wamezoea hivyo wakiwa na mom, because baba ndiye alikuwa na provide vitu, needs zao zilikuwa zinamitiwa na baba wakati mom alikuwa hai. So at this point baba amechanganikiwa, aendelee ama asiendelee. Baba hataki kung'ang'ania watoto ati kuwapigania ati awatoe huko na fujo, because hataki watoto wamchukie. Baba anasema the last thing anaweza taka ni watoto wamchukie. Na sasa anachanganikiwa because anapenda hao watoto wake, like he loves them to death as his children. Alisema watu wamemzoea kumuona, but he loves his children. Yes, relationship yao na mama haikuwa poa, lakini wakati mama ameolewa na Tash, they used to talk 3 times a day, na akatuonyesha receipt. Ni ukweli, call log ilikuwa imejaa Mama Sky, Mama Sky, Mama Sky, M-Pesa, M-Pesa, Mama Sky, Mama Sky. Kanyari ni wale watu wako na soft na heart soft sana. Hapo anataka kukasirisha Betty when it comes to needs za watoto, alikuwa hapo number 1. So Kanyari as we speak amechanganikiwa, hataki kuforce watoto, hataki watoto wamchukie. Let me ask you, kama ni wewe mtoto wako aseme atoki mahali, unaweza endelea kumprovidea ama utacut hiyo support, financial support, useme basi daddy aendelee kusupport? Because sisi wote ni tofauti. Kabla utukanane, hebu tumia hiyo matusi yako, hebu think again for the first time, utulie kidogo. Sasa hata nimekubembeleza kabla I know unaweza nitukana, I know mi nini sijaitwa kwa hii dunia, so hiyo matusi haita make difference. Hebu sasa ongea kama mzazi ama kama auntie ama kama, niambie, do you think Kanyari anafaa kuendelea na hiyo support ya finances kupatia hao watoto wakiwa na Tash, ama do you think Tash anafaa kuwa fair enough achukue responsibility zote? Because Kanyari alisema yeye hatatoa watoto na fujo. If the kids are not if the kids hawataki na hawataki hawataki, haezi wa force because hataki wamchukie. Kanyari alisema, me the last thing I want is to hurt my kids' feelings. If the kids want to stay with Tash, fine, anaweza walete wa stay na Tash. Lakini kwa condition moja, basi Tash is ready to take over na asikuje kuambia Kanyari. Lakini kama ni yeye ana provide kila kitu, lakini kama ni yeye watoto wana expect a provide, yeye anataka kuishi na watoto wake, but watoto wanamwambia no, sisi tunataka daddy, we want daddy, daddy, daddy. Mia aki naomba tu wao watoto wasikuwe brainwashed. Na by the way, watoto walikatazwa kuongea na watu wa kina Betty, na kwa hiyo gate sister za Betty waliambiwa hata warning, mawocho wamepewa warning wasifungulie watu wa kina Betty. Yes, sister zake walifika kwa gate wakakatazwa kuingia, na watoto hawaongei na shosho, hawaongei na anybody kutoka side ya Betty. So hivyo ndio story iko. Huyo ndio daddy mwenye anapakana mafuta, lakini hiyo mafuta inanunuliwa na Kanyari. Daddy anapaka mtoto mafuta, anampaka, anamvalisha nguo, nguo zimebaiwa na Kanyari. So I don't know kama ni wewe mwenye matusi, wewe mwenye unaongea shonde, tell me wewe kaa ni wewe unaweza do nini? Because wewe najua unaweza toa vita, wewe nakujua vizuri sana. Wewe ungekuwa sasa umemwaga damu. So anyway, wale watu hawajazoea kuona ma handsome men, ndio nyinyi mmechizi mkiona Tash, Team Tash, Team Tash handsome, fine, unaweza kuwa Team Tash, it's okay. But for the first time please comment hapa kama mzazi ama kama auntie ama kama, ongeeni sasa juu ya hii decision. Kanyari aondokee ama na haezi ondokea, ni watoto wake. Sasa Kanyari afanye nini? Mnataka afanye nini?
Hebu saidieni na I'm sure Kanyari ataona video kaa hii aone comment. Hebu mwambieni.
Hebu nijifanye mjinga leo. Okay. Cheki. Kanyari anawezana na hii job. Kanyari anawezana na hii job. Cheki venye huyu buda anatengeneza huyu mtoi. Ni kwenda wanaenda out. Kanyari anaweza pata hii job, hii time ya kutengeneza mtoi hivi ama ako busy? Huyu ako na time ya hawa watoi. Okay, ama mnaonaje? Kuna mambo mingi sana imesemwa. Wamesema sijui oh, sijui nini, sijui nini. Najua umeona hizo story ni mingi sana. But niulize tu, Kanyari anaweza pata hii time? Cheki hata venye wako katoi kamesheviwa poa. Hebu tuulizane, Kanyari anaweza pata hii time yote? To be honest, Kanyari anaweza pata hii time yote kutengeneza haka katoto hivi? Cheki venye anakatengeneza poa.
Okay, wacheni tu niseme initoke kwa sababu nasikia ni kama I just need to talk about it. Wamama wa Amerika, shida iko wapi? Mbona kuna wamama tu wazima wameheshimika, lakini wameshikilia history ya Kanyari, Tash na Betty, wameishikilia ni kama maisha yao ina depend kwa hiyo. Why? Mmekuja mkatuambia okay, Shosho amecomplain anaenda kufufua mkufi, tukaagree like it's okay, mwende mfufue, you know there is law, law lazima ifuatwe. Mfufue kama uko na right ya kufufua, mkufi anafufuliwa. Hiyo iko sawa, lakini kukuja Betty, kukuja kusema tumepigia Kanyari simu akakwambia Sky mtoto wa 13 years analala kwa bedroom ya Tash, that is wrong, Betty. It is wrong. You have children. Uko na watoto, Betty. You know it is not reputation ya Tash unaharibu, it is reputation ya huyu mtoto mdogo. What are you, yani your intention ni nini ukisema mtoto mdogo kama huyu hata kama umeambiwa na Kanyari, mbona Kanyari mwenyewe hajakuja aseme mtoto wake analala na stepfather yake? Why you? Betty, it is wrong. Talking from mimi ni mwanamke, mi ni mama like you, like Betty Bayo. It's just unfortunate hao watoto walilose mama yao. But we should not take advantage of this situation kuharibia mtoto mdogo kama huyo who has a future. Ako tu na very bright future. Sky has a very bright future. Ukuje uambie the whole internet like ati amelala kwa bedroom ya nani? Amelala kwa Tash. Ukisema amelala kwa bedroom ya Tash, you're trying to tell us ati analala na Tash. That is what you are implying. Betty, it is wrong. The other things mnaweza ongea, ongeeni kuhusu hizi vitu zingine, sijui alichapwa venye mlisema Betty alichapwa akapata kansa. Ongea about hizo, talk about hizo vitu, you know. The chemistry between kuchapwa na kansa hatujui, lakini juu mnasema talk about those things. But kuingilia mtoto mdogo 13 year old, I'm imagining mimi niko na 12 year old. My son is 12 year old, nipate nimekufa alafu mwanamke mtu ana, not only mtu, mwanamke mwenye ako na watoto anakuja kusimama kwa internet. Kusimama kwa internet, kuongea kwa internet ni kuongea in the world. Unaambia dunia yote my boy analala sijui na stepfather. It's so sad. Ni uchungu, but I think this is not right. Ungeambia Kanyari mwenyewe asimame hata kwa madhabahu atangaze hiyo, but not you. We can talk about other things. Ongea, chafulia nani vizuri kabisa, mchafue, mchafue Tash, whatever you want to talk about it. Ongea about it, but mtoto, mi by the way ilibidi tu niongee kwa sijafurahia mtu kuingia, mtu mzima, mimi, me and you adults, wamama wenye tumezaa, tunakuja hapa kusema mtoto mdogo, kuongea about a young girl. Young girl mwenye anako kuingia, karibu kuingia kwa, ako kwa adolescence, ndio ako karibu kwa teen. What do we want? Yani tuna, I don't know how to ask this question, but whatever it is, but we can talk about other things, but achana na mtoto. Leave those kids alone. Talk about other things. Especially ukisema mambo na ngono, please, not at, oh, achana na hizo please, achana na hizo.
Sky Victor anyang'anywa simu. I was so shocked to discover that she's only 13 years of age. 13! She has 1.2 million followers on TikTok and she has over 130,000 followers on Instagram.
But when you go to her videos and open the comments and read them, utashangaa ni nini inaendelea kwa hizi comments. How can grown up people write PDF content to a minor? There's a video that she did yenye tu mi kwanza ndio ilinishangaza sana. She was having a father bonding moment with her father, and the comments in that video should be investigated by DCI. Because how can you write to a minor ati oh, mnakulana na baba yako, oh, bibi mpya sijui wa nani? As in, you people, do you understand that this is a young girl, this is a minor, huyu ni mtoto mdogo. Anamourn mama yake alikufa tu juzi, lakini mnamwandikia.
Sky Kanyari's phone needs to be taken away. And number two, Sky should be kept off social media for a while. We must remember that this is still a very young child. She's still a very young girl. And there are few things that are still developing in terms of her maturity, in terms of her posture, in terms of how to handle things. She has just lost her mom, for heaven's sake. We need to let the kid grieve like any other normal person. She needs to start the stages of grief away from social media.